Bado hamjajua ratiba mpya ya mwaka 2025 ya vipindi vyetu vya asubuhi. Tumefanya mabadiliko katika vipindi vyetu vya asubuhi kwa mwaka 2025. Tutakuwa na kipindi kimoja kila asubuhi. Kwa mwaka jana tulikuwa tuna vipindi vya kurasa za mwisho inaanza, baadaye inafuatia Sports AM kila Jumamosi na Jumapili, lakini sasa tumevigawa. Jumamosi ni siku maalum kwa ajili ya kurasa za mwisho pekee na Jumapili ni siku maalum kwa ajili ya Sports AM pekee. Huu ni mfumo ambao tulikuwa tunautumia awali miaka ya nyuma huko. Hivyo katika kutathmini na kujitathmini namna ya kuwafikishia ama kumfikishia mtazamaji wetu au mteja wetu kitu sahihi kwa wakati mwafaka, ndio tumeleta mabadiliko haya, huku tukiendelea kupokea maoni yenu. Labda tunaweza tukarudi katika mfumo wa zamani, labda tukabaki hivi ikiwa wengi wataridhishwa na mwenendo wa sasa. Kama inafahamika, katika siku za wiki tuna kipindi cha asubuhi cha Viwanjani, hicho ni cha siku za wiki, na weekend Jumamosi unakula kurasa za mwisho, Jumapili unakuja unapumzika na Sports AM. Naitwa Mahmud bin Zuberi, leo tarehe 19 Januari 2025. Kama ilivyo kawaida katika muundo wetu wa Sports AM, leo tutakuwa tuna magwiji mawili na wenyewe wamealikwa kwa sababu maalum kuzungumzia timu zetu hizi ambazo zimetuwakilisha katika michuano ya klabu barani Afrika, tukianza na gwiji kutoka Yanga ambao jana safari yao ya Ligi ya Mabingwa ilishia katika hatua 16 bora baada ya kutolewa ama kumaliza nafasi ya tatu katika kundi A, hivyo kutolewa baada ya sare ya bila kufungana na MC Alger. Hapa studio ni naye kiungo mshambuliaji Penda Mwite Winga, alikuwa na kasi, nguvu na maarifa ya kiwango cha juu enzi zake akicheza kabumbu ya ushindani kuanzia miaka 1990 na 2000 mwanzoni. Exactly, Edibily Jonas Lunyamila amekuwa mchezaji wa national team kuanzia mwaka 92 hadi mara ya mwisho nakumbuka mwaka 2002 aliitwa. Miaka 10 mchezaji wa timu ya taifa. Ndani ya miaka 10 hiyo amecheza klabu tano. Amecheza Biashara ya Shinyanga, amecheza Dar es Salaam Young Africa, Simba Sports Club, kaenda Mtibwa, akaenda akamalizia Twiga kama niko sahihi.
Malindi umesema.
Uzuri kuna Malindi hapa katikati. Baada ya Yanga alienda Malindi, then akaenda German, German akarudi, na kuna wakati alikwenda Mexico. Edibily, karibu sana. Habari za asubuhi.
Njema tu bwana. Hali vipi?
Umenikumbusha Malindi huwa naisahau sahau sana, sababu kule si ulifuata Fuba tu ukarudi.
Sio fuba. Mpira ulikuwepo sasa.
Sawa, Edi, moja kwa moja tujielekeze kwenye mechi ya jana Yanga. Uliangalia ile mechi vizuri, hapana shaka. Uliangalia ukiwa na utulivu au tension kidogo, kwa sababu inakuhusu?
Utulivu na tension vyote vinaenda pamoja.
Yote kwa yote, kiufundi ulivyoona ile mechi, Yanga ilikuwa wapi?
Yanga walianza vizuri lakini kipindi cha kwanza walicheza vizuri, walitengeneza nafasi, lakini unajua nadhani kabla ya hapo mechi za Waarabu tulijua watakuja kupoteza muda, na nadhani Yanga waliingia kwenye mtego huo sana. Tuangalia hata kipindi cha pili walikuwa wanajiangusha, lakini nadhani Yanga kilichoangusha ile passion ya mchezaji mmoja mmoja ilikosekana jana. Kwamba unajua unapocheza kwanza ilikuwa ni mechi ya maamuzi kwamba lazima mpate goli.
Haikucheza kama mechi ya aina hiyo, yani
Yani ilikuwa ni tofauti kwa sababu jana nilikaa mpaka nikawaza hii Yanga ambayo tulicheza na Belouizdad ile mwaka jana ilikuwa ni tofauti. Huoni ile pesi ya mchezaji mmoja mmoja, yani kwamba hata ile hamasa, yani kwamba kuamshana kwamba tufanye kitu fulani, ilikuwa hamna jana. Yani timu ilipoa wale, yani tulicheza wale wanavyotaka kwa sababu wao si wanacheza taratibu na nyie mnacheza taratibu, na maana kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo kwa kweli yani Muda unavyoenda huoni kwamba Yanga itapata kitu, ilikuwa hamna.
waliingia kwenye mtego wa wageni.
Kwa hiyo ni mechi ambayo nadhani yani kuna kipindi unaangalia unasema tunacheza mechi ya kwenda kutafuta point yao ni draw kama wao walivyokuwa wanataka hao FIA. Kwa hiyo ni mechi ambayo kweli jana ilisononesha. Hatukuona ile passion ambayo mechi mbili zilizopita Yanga ilivyokuwa inaonyesha. Kwa kweli ilikuwa ni mechi ambayo
Kama alivyocheza na El Hilal.
ya huoni ile hata kwenye matukio, mfano hata kwa sababu kuna kipindi MC Alger katikati walikuwa mpira ukija wao wanachukua wao, wanacheza kama wako nomo. Kwa hiyo ni mechi ambayo nadhani Yanga jana hata wao leo wakirudia marudio nadhani watajilaumu sana.
Tajilaumu. Edi, kocha Sead Ramovic alikuwa sahihi kuanza na namba kubwa ya shambuliaji Dube, Mzize na Musonda, Pacome akianzia benchi.
Nadhani hata hilo mimi niliona nilikuwa ni tatizo kwa sababu mechi ya jana Mahmud, wewe unajua Waarabu hata kabla mechi hata wachambuzi nilikuwa nafuatilia sana wachambuzi wengi kwa redio kwamba hao Waarabu watakuja kujilinda zaidi, kukaa nyuma, watashambulia kwa kushtukiza. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa inahitaji wachezaji ambao wana quality ya kuweza kubiti watu wawili kwenda kwenye lango la wapinzani. Hiyo jana ilikuwa kitu hicho hakipo. Na Pacome ni mtu ambaye okay, sidhani jana aliingia lakini na yeye hukumuonyesha, lakini huwezi ujua mchezaji ambaye ni regular anaanza, unapoingia labda unakuwa umeshapata ile nyongo kwamba kwa nini mimi sikuanza, sio? Lakini nadhani kama angeanza tu Yanga ingepeleka mashambulizi mengi ambayo angekuwa ni hatari zaidi. Kwa sababu Musonda na jana alichezeshwa winga, lakini sio mtu ambaye anaweza kubiti watu wawili, ni mtu ambaye okay, anaweza kukaba nini, lakini huwezi kuona ile quality ya mpira ukija mguuni kwamba anaweza kubiti watu wawili kwenda kwenye goli. Ilikuwa kitu ambacho hakuna.
Technical bench ya Yanga inaundwa na makocha vijana ambao kwao hii ndio mara ya kwanza wanafanya kazi katika michuano yoyote ile ya Afrika, kwa maana ya Ramovic na wasaidizi wake wote akiwemo Abdihamid Moalin ambaye ni mwalimu ambaye alikuja hapa na timu ile ya Somalia, baadaye akachukuliwa pale Azam kafundisha KMC.
Alikuwa KMC.
Experience labda inaweza kuwa ilichangia kukosa mwongozo mzuri kwa kutoka kwenye benchi la ufundi kwenda kwa wachezaji, kwa sababu tuliona Yanga haikubadilika, iliendelea kucheza vile muda wote, na wakati mwingine kuna wakati kwa jicho la tatu unaona kwamba Yanga walihitaji kufanya mabadiliko hata kabla ya dakika 30 za mchezo kumalizika kipindi cha kwanza. Maybe uzoefu mdogo wa makocha ulichangia
Mi nachelea kusema labda uzoefu au nini, unajua kila mtu huwa anaangalia, unapoangalia mechi kuifanya analysis, kila mtu atakuwa na tuseme mtazamo.
na mtazamo wake.
Sasa sijajua, ndio maana nimesema kwamba mechi kama ya jana ukicheza kama ulivyosema dakika 10 15, unaona hao jamaa wamekuja na staili gani. Sasa lazima ufocus kwamba hii mechi ili niweze kuwafungua lazima niwe na type gani ya wachezaji ambao waweze kuanza hii mechi. Na Yanga walikuwa nao kwenye benchi, alikuwepo Chama, alikuwepo Pacome, sio? Ni watu ambao unaona kabisa mechi kama ile ni mechi ambayo ilikuwa haina tension sana kwamba mnashambuliwa, sio? Yanga jana walikuwa wanaweza kukaa kwenye goli la wapinzani, sio? Sasa unakuwa na wachezaji quality gani ambayo inaweza kuwafungua? Walikuwepo kwenye benchi. Sasa sijui jana walimu walikuja na focus gani. Kwa kweli nadhani ndio maana nimesema kwamba leo hata walimu au wachezaji wakikaa wakiangalia hii mechi wenyewe ndio wamejiangusha. Yeah.
Communication, mchezaji mmoja na mwingine papara.
Na ndio
Kuna wakati unaona inafanya, kuna wakati Aziz alifanya build up, alikwenda kutoa alafu akaiomba kwa ishara hadi ya mikono, lakini Clement Mzize Akapiga mwenyewe. Na nilimuona Boka alikuwa anafanya kitu kile kile, anakwenda anafika kwenye nafasi ya mwisho, lakini anafanya kitu kile kile, na alikuwa na uwezo wa kuingia na kusogea zaidi, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kusogea hata kumface goalkeeper, lakini alikuwa anarudia vile vile, anakosea, na ikawa hivyo mpaka mwisho.
Mara tano mara ngapi? Na ndio maana nimekwambia Mahmudu kwamba jana hata ile unajua kwenye timu lazima kuwe na kiongozi kwamba tunacheza jamani. Ndio maana nikwambia jana hakuna ile kwamba Yanga alikuwa anacheza vile vile mnapasiana, yani hakuna ile kwamba mmeweza kuitana kwa nini tusifanye hivi eh? Lakini mnaendelea kucheza, almost tumecheza karibia dakika 70 vile vile
Kona za aina ile ile, yani kona zote wanapiga na wanaona mabeki wale warefu, ule beki wao mzuri sana ule beki.
ile ile. Na Mahmudu nikwambie kuna dakika kama ilikuwa imefika kama 80 Yanga wanacheza mpira wakishapoteza, yani hata mpira unapita pale ya second zote ya
Second balls zote kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho wanawini wao. Sasa yani kwamba kwa level wachezaji wa Yanga, yani na benchi aliwezi kusema jamani, mbona mipira yote inayorudi wanacheza wao.
sasa ya. Na nidhani kwa sababu wale jamaa walikuwa wanataka draw, lakini kuna situation unaona walikuwa wana uwezo hata kwenda kutufunga, yani mipira ile kama unasema mpira kuja ya
Walitaka kutufunga. Kuna moja ilipigwa ile volley ya mbali, kama angekuwa kipa mwingine yoyote tofauti na Diarra, ile ilikuwa goli, kwa sababu Diarra alijua namna ya kuutreat ule mpira, si kwa kuudaka.
sasa na Diarra.
Aliupunch afu akarudi kutafuta balance, akaenda akauokoa. Kwa kipa mwingine yoyote ile sio kiwango cha Diarra, Yanga walikuwa wanafungwa wao goli la kizembe kabisa.
Ndio maana nimesema mechi ya jana huoni ile pushi ya mechi mbili za nyuma zilizopita.
Okay, sasa kwa majibu yako hayo, unafikiri kwamba MC Alger ni bora kiasi hicho au ni Yanga wenyewe tu na matatizo yao?
Ya Mahmudu, ndio maana nimesema mwanzo kwamba hata leo wakiangalia wakifanya analysis ya mechi nadhani watajilaumu wenyewe, kwa sababu nadhani kwa mechi ya jana Yanga kama wangekuwa kwenye ubora wa mechi mbili za nyuma nadhani wangeweza kupata matokeo, kwa sababu ndio maana nimesema kwamba ulikuwa huoni kwamba ile pushing ya mchezaji mmoja mmoja kwamba ile is a team kwamba tufanye kitu fulani, ile uhamasishaji kwamba fanya hiki ilikuwa hamna. Tunacheza nomo taratibu, tunaenda tu, okay, kwa sababu wale jamaa walikuwa wanazuia tu eh? Japokuwa walikuwa wanashambulia mara moja, lakini unaangalia structure ya timu ya Yanga ilivyokuwa, tuko kwao, lakini kwa nini hatutumii nguvu ya ziada mchezaji moja moja kwamba kuenda kuamua mechi? Ilikuwa kitu hamna.
Kuna mambo mawili nataka tuyatazame Edibily. La kwanza maybe ni uchovu, kwa sababu Yanga walicheza Jumapili Mauritania na wakaondoka kule Jumatatu, walifika almost walifika hapa almost Jumanne alfajiri kuamkia Jumatano, si ndio eh?
No. Yeah.
Alafu wakawa na rest day Wednesday, wakafanya mazoezi Alhamis ambao ni recovery tu.
Alhamisi. Yeah.
Alafu Ijumaa huwezi kuwa na session ya maana kwa sababu Jumamosi una mechi
Mahmudu, mimi kwenye uchovu
moja. Pili, yani naangalia namna ambavyo Yanga walitreat hizi mechi mbili za mwisho. Hizi ni mechi za mahesabu, ni back to back games za kufanya uamuzi wako. Kwa ilipofikia Yanga, nafikiri mimi kwa mtazamo wangu walihitaji kuwa na ndege ya kuwapeleka moja kwa moja Mauritania na kuwarudisha immediate baada ya mechi kwa ajili ya mechi nyingine, lakini ile mizunguko ya kubadilisha ndege kwenye viwanja vya ndege viwili vitatu imewapotezea muda wa kujiandaa na mechi ya mwisho. Wewe unasemaje? Tena wewe ni mchezaji.
mimi nadhani kwa uchovu mimi nitakataa kwangu mimi, kwa sababu sio kwamba wameenda na basi sio nini, sio sawa, waweza kuwa na uchovu, lakini kwa wale MC Alger wamekuja lini?
MC Alger wamekuja Alhamisi hapa
Kuja same same, sawa, okay, japokuwa Yanga labda wamezunguka, sio wameenda mpaka sio wapi, sawa.
na wale wamekuja na ndege yao moja kwa moja. Wale baada ya mechi yao na Mazembe walibaki pale wana train. Wametrain Wameondoka kule Alhamisi. Direct flight, wameondoka alfajiri. Wamefika hapa jioni jioni.
Okay. Lakini mimi nitachelea kusema kwamba ni uchovu, lakini leo tukimuuliza mwalimu labda ndio maana jana sijafuatilia hata interview yake kwamba kwa nini ameongea nini, kwa hiyo tashindwa ku comment kwamba ilikuwa ni uchovu ni, lakini kulingana na mechi ya jana kwa kweli Yanga wametuangusha.
Tutoke huko. Aliongea nini? Sawa.
Yeah.